Kuinama,
Shete hapo kidogo.
Inuka tena.
Iko Tekalidi.
Aha. Unasikiaje?
Ukuliko dashi.
Najisikia nyepesi.
Unasikia mwepesi? Oh, mshangilie Yesu ameponya.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Una furaha dada?
Ukupoanga.
Una furaha? Mungu akubariki sana.
Mungu akupe neema Amen.
Enenda kwa amani ya Bwana.
Napona tayari kwa ndagile wa ushuhuda.
Aeleza.
Kwa mama.
Mimi nimeokoka kule Tanzania,
Nangu kadikiwa kwa Tanzania, akule kwa Mwenge, ni kanisa la Full Gospel
kule Mwenge, kanisa Full Gospel, kwa Zakaria Kakobe.
kwa mchungaji Kakobe.
Sasa hapa nilikuwa ninasikia kiuno kilikuwa kinaniuma.
Napana hapa nishiriki ndinono kupateka.
Kwa muda gani? Muda gani sasa tangu umeanza kusikia mateso hapa?
Mateso nimeanza sababu nilifanyiwa operation.
Matatizo kila tangu wanapiga operation.
Sasa ilikuwa inanisumbua sana
Wewe kushimbwa na meno.
Muda gani sasa?
muda mrefu.
Awako tokolepa na meno.
Sasa leo najisikia nyepesi,
Baada ya kuombewa sasa unajisikiaje?
Leo kaigwa.
najisikia nyepesi.
Nakuja kaigwa.
Unasikia mwepesi? Hebu jaribu kuinama,
Shete hapo kidogo.
Inuka tena.
Iko Tekalidi.
Aha. Unasikiaje?
Ukuliko dashi.
Najisikia nyepesi.
Unasikia mwepesi? Oh, mshangilie Yesu ameponya.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Una furaha dada?
Ukupoanga.
Una furaha? Mungu akubariki sana.
Mungu akupe neema Amen.
Enenda kwa amani ya Bwana.
Shindu shinakupoteka mene kulanga mushijamu
Mimi nilikuwa naumia sana katika upaja,
mpaka nangukumanyuma mpaka mkawa pantima
nilikuwa nimeshika katika mgongo, hata katika kifua,
leo katika hali inapongwidi hapa
na katika ile hali nilipokuja hapa,
ndapasila inaongesha
ile hali haiko tena.
Ah, haiko tena, umepona.
Ndipona.
Amepona, amepokea uponyaji.
Nani amekuponya?
Nani
Yesu. Nani amemponya huyu baba?
Wanakuponya hivyo.
Yesu.
Yesu, shangilia Yesu.
Yesu makofi kwa Yesu.
Mungu akubariki sana. Enenda kwa amani ya Bwana.
Mungu akupe neema.
Mwingine huku.
Wala kushoni.
Unaitwa nani?
Wewe kunyani mama.
Christina Costa. Nangu nimpozalela nungu Mwidumbi.
Mimi nimeokoka kule Mwidumbi.
Napana yangu bana munda kungupoteka.
Nilikuwa ninajisikia maumivu katika tumbo.
Mwaji hadi nicha ngupoteka hapo kutalanga munda.
Eneo la tumbo ilikuwa inaniuma na kunichoma choma.
Chala sala eh.
Kwa muda gani?
Kumwakatisha nini? Nilikuwa wakatisha.
Miaka vyoe.
Inachukua miaka mingi.
Napana sala sisi ndipimpa moja watatu.
Sasa kidole kilikuwa kimevimba au mwezi wa tatu.
Napana nelo ngona munda mundigaluka.
Leo kuanzia sasa tumboni nimekuwa mwepesi
Na kidole
na kidole kimepona.
Amen.
Kimepona hadi tumboni. Amina.
Nishukuru Yesu.
Anamshukuru Yesu. Amemponya.
Amekuponya nani?
Yesu.
Oh, makofi kwa Yesu.
Nashuhudia kutangola.
Sasa sijui sasa hivi anasema ngoja tuone.
Napenda maisha nikaenda mwenda kutangola amene.
Ehe.
Nikitoa pala pana kuku malila.
Anaongeongea hata kama hajamalizia vizuri.
Unaitwa nani mama?
Jina lako nani?
Yata.
Anajitaja anaitwa Biata.
Hebu muulize anajisikiaje sasa baada ya maombi.
Baada ya kukushwalida ukuli gwadashi.
Kidole kwenye kutabia utumbo.
Anaongea sasa hivi kidogo.
Oh, anaongea sasa kidogo. Sasa ni hivi, Hii semina yetu ni siku ya 4. Leo siku ya ngapi?
Semina yetu ya maduwa ncheshe
Ya kwanza. Bado siku ngapi?
tatu
Kwa hiyo bibi, njoo kesho siku ya pili, dozi ya pili. Utakuja siku ya tatu, dozi ya tatu. Utakuja siku ya nne, dozi ya nne. Utakuwa ulivyo. Lazima mwaka huu kieleweke. Utaongea na utatembea bila hii fimbo kabisa hii. Kwa jina la Yesu.
Ibalunduno na udika mili mtondo utenda maombi na mpaka kumalilika shibadengwasha wanashi kamili na nkango dao na wanao mali kamili.
Umeelewa?
Ndigwa
Haya, mshangilie Yesu kwa ajili ya bibi. Mungu akubariki sana. Asante. Bibi unaitwa nani?
Zina kunyani?
Sabina.
Zina kunyani?
Sabina.
Mama Sabina, ulikuwa na shida gani?
Mama pashi kupoteka pashi.
Sikupoteka sala na madodo na mewala.
Anasema alikuwa anaumia kwa mgongo, miguu na macho.
Muulize baada ya maombi imekuwaje?
Napenda baada ya kushwa lile mkuli kwa dashi.
Kwa lapo mkono kugaluka madodo.
Sasa hivi anajisikia wepesi wa miguu.
Umesikia wepesi wa miguu.
Mkuli kwa kwa madodo.
Hakuna maumivu tena.
Akupalipoteka kabili.
Mimi kwaja kumanya undodo.
Haitatokea tena. Yomelishi kabili ayo bai.
Na mume wala utia dawa.
Ndio.
Nikulota no.
Anasema anaona sasa hivi, alikuwa haoni.
Aya, mama unaitwa nani?
Mama yako kunyani?
Regina.
Regina. Dada Regina, ulikuwa na shida gani?
Pashikupataka pashi.
Nangu me wala me kulola sana me utukutana.
Macho nilikuwa sioni vizuri,
Na miongo hiyo utukupoteka.
yalikuwa na giza na mgongo ulikuwa nauma.
Ongwele kumkaja kwa wala kuchinuka.
Nilipotoka nyumbani nilikuwa hata siwezi kuinuka.
Miongo mupoteka na me.
Mgongo ulikuwa unaumia sana.
Kwa hiyo kumuda unangu miongo nikuligwa sana.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Na meo nikalola doni.
Na hata kuangalia wenzangu sasa hivi ninawaona.
Wangu nikuona. Na ntima au sina kubuka na meno sana.
Na moyo ulikuwa unakimbia sana, unapiga mbio.
Kwa muda ntima au ndikutila.
Sasa hivi moyo umetulia.
Haleluya!
Haleluya. Amen.
Haya ni mambo ya ajabu jamani.
Haleluya.
Yesu anafanya mambo ya ajabu Mweda.
Haleluya.
Bibi unaitwa nani?
Robert kunya.
Kuisa.
Agosta.
Augusta.
Alikuwa shida gani mama?
Usikupata kapa nako.
Kupoteka muti pati mama dondo.
Alikuwa anaumia kichwa, kifua na miguu.
Na baada kwa muda gani?
Ndicho alama maduwa mangapi?
Twala miaka 3.
Inachukua karibu miaka 3.
Baada ya maombi imekuwaje?
Baada ya kujugua kuliko dashi.
So madodo la ndio ndigaluka kanti
Miguu najisikia mwepesi ila bado katika kifua.
Bado kifua.
Ndio.
Unajua Yesu hafanyi kwa sehemu.
Yesu anatenda shinu kwa mbande.
Anamaliza kila kitu.
Ambali kila shinu.
Tumalize kila kitu hapa.
Tumalize kila shinu hapa.
Tumalize kila kitu hapa.
Tumalize kila shinu hapa.
Hebu nigeukie.
Mshiriki langu lako. Mnaye leo chirukilangu.
Aje mhudumu mmoja aje hapa.
Aje mhudumu juma Amumilike nyuma.
Asimame nyuma yake. Bado.
Wakushiruka
Tunataka kumaliza shida zako.
Tukaenda tukushalila mpopa. Ndio ba.
Hapa lugha kidogo shida eh? Maana na mimi sielewi.
Mbona kwa kopo na mikopo.
Kuliko vijana.
Amen.
Hawa hapa ni wabibi wa zamani, wamemjua Mungu tangu zamani.
Haleluya.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama unachukua tu miujiza yao. Maana wamekaa kwenye imani miaka mingi sana na Mungu amewaona. Bibi unaitwa nani?
Nenda kunywa roho.
Nangu kungupoteka uti mili au ngulalo kungomanga. Lina lyangu Shelina Lecho.
Ndio.
Ni munu kumudumbi. Nakanao ndiakoka.
Anasema nimeokoka.
Nimeokoka pala kumwene Salvadori kula.
Nimeokolewa kanisa la Pastor Salvadori.
Nakana nikauma hapo mwa kupata sulwele cha kugwala meo.
Basi nimetoka hapo baada ya kupata ugonjwa wa upofu.
Ndapagwa kumweli pakangi pepi wedo.
Nikaja nikawepo kwa mchungaji mpaka karibu hapo.
Nidao nangu nipika kumweli pakangi ndika mu myaka ngungulu.
Na mimi nimekaa hapo kwa pastor miaka mingi.
Mwaka uma na nusu kana nikatenda dawa.
Sawa. Sasa kufupisha.
Kwenda kuwembela kunguji yevile nenga ngumala kadija. Kana kuida kuni kuida pamwe pakangi nangu ndapagwa popo.
Akasema bwana kutoka
Kumila nakanao kuida wala wakupasula kaji kulola ngulola kwa kunangu wakumpeni. Nangu nikona kwema langu mukutale ndi chenine letu kukona ngona ngona. Mwiyu tuibi wakupasula mpaka miwe wanu watatu.
Mwiduvi mchungaji wowo ni wapangu pala.
Tutamtwala ngangili. Mama.
Anasema bado nini? Kifua.
Kifua na kichwa.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uponyaye kwa neno, asante kwa ajili ya uponyaji ambao umeuleta kwa mama hapa. Wewe ni Bwana ambao unafanya kwa ukamilifu na utimilifu kwa asilimia zaidi ya 100. Bibi huyu ambaye bado kuna kifua, wako waliobakia mahali hapa, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu ninawaamuru ninyi, ondoka, mwacheni bibi haraka haraka haraka, baba haraka, kwa jina la Yesu. Kila maumivu. Nani?
Martha.
Dada Martha, ulikuwa na shida gani?
Nipoteka mutu.
Alikuwa anajisikia maumivu ya kichwa.
Kwa muda gani?
Miaka mingapi? Kwa mangapi?
Matatu.
Miaka mitatu kwa matatu.
Matatu na matatu.
Anasema baada ya siku tatu.
Siku tatu.
Ndio.
Huyu shida yake ilikuwa ndogo tu. Kwa hiyo sasa baada ya maombi yukoje?
Baada ya maombi kuliko nani?
Mkianga.
Anajisikia yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ndio.
Yuko vizuri.
Si.
Umepona?
Ndio.
Ndio.
Nishangilie Yesu. Haya, basi.
Ulivya si, ulivyanga si, ulivyanga si.
Baba,
Watu wamekata rufaa. Damacha ng'ombe ushuda leo babibi tu.
ninyi vijana hamjapokea uzima?
Baba manamba mupata shini shingome.
Hilo ni tatizo.
Ali tatizo lyo.
Unaitwa nani baba?
Mama ndio kunya.
Augusta.
Augusta. Augusta jana alikuwepo Augusta.
Vidundi pagwa.
Ndipango.
Anasema alikuwepo.
Leo unaendeleaje?
Leo kuliko dashi.
Leo nikuligwa mbuti akudyanga kanjise suva na madodo.
Anajisikia kichwa kiko chepesi ila kifua na miguu.
Unasikia kichwa cha pesa ila kifua na miguu.
Ukweli kwa moto ndigaluka so shuva na madodo.
Ukweli muti kandi upateka suva na madodo.
Anasema kichwa ki chepesi ila bado maumivu katika kifua na miguu.
Endelea kuja kesho bibi.
Ida kamilongono.
Yesu bado yuko hapa Mweda.
Yesu pale paka leo pamoja.
Ataendelea kufanya yaliyobakia.
Anazidi kukola tena
Kati yetu nani?
Christina Costa.
Ndiyo, Mungu ametenda nini?
Nimepona tumbo hili.
Ulikuwa na matatizo ya tumbo,
Nilikuwa na matatizo ya tumbo ya vidonda.
ya vidonda. Umejuaje kama umepona?
Ninaona tu kimya.
Umeona kimya. Wale watu tumewatuma walete soda wako wapi?
Hawa wanatumi soda wewe pashi.
Soda ziko mbali sana hapa.
Soda ile kusho na mwe hapa.
Wewe njoo unywe soda huku watu waone.
Wewe kuko bisoda wanaokuone.
Leta huku. Wale wagonjwa waje wanywe huku. Tumepata chupa mbili tu. Zingine zinaletwa. Hatuna vikombe vya kugawanyisha.
Tuwe bikombe.
Ojo. Leta vikombe. Kila mmoja anywe kidogo.
Ila ule bikopo kama wakumbi padika wala wele tu.
Aha. Wale walioombewa sasa utakunywa na soda, subiri pa.
Wekela wana milonda ya munda. Wama malipa unakumbila soda kwa.
Tunataka kabisa ukumbile alafu tuambie.
Toto pale ukumbila pale uko.
Ya tumbo kwa mwaka mmoja.
Kwa muda gani? Ndiyo, ulikuwa huwezi kula nini?
Mimi vitu nilikuwa nakula tu kulazimisha.
Na sasa umejuaje kama umepona?
Nilipotoka hapa kwenye maombi nilikuwepo nje hapo, lakini jinsi nilivyokuja hapa kwenye maombi, tumboni mwote mlikuwa mnaniuma nilipotoka pale. Sasa hapa nilipotoka kwenda nje kuja hapa kunywa soda, sioni kuuma tumboni mumote.
Ah, mshangilie Yesu. Vidonda vya tumbo vimepona kwa jina la nani?
Yesu.
Vidonda vya tumbo vimeondoka kwa jina la nani?
Yesu.
Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Nangu ni dodo kumpweteka.
Jina lako yani mama?
Teresinya Tanasi.
Terezinha Tanasi.
Ulikuwa na shida gani?
Usikupata kapashi?
Dodo.
Mguu kumuuma.
Upande gani?
Upandisha ndoto shipata kabisa.
Ai.
Wa kushoto.
Umeombewa sasa.
Kaimije.
Umeombewa sasa imekuwaje?
Kushoni po pandu kuliko dashi.
Nangu akwida nelo.
Po kushoni didi kuliko dashi ndodo lyo.
Dodo lekujiona kudianga.
Anajisikia unafuu.
Umeombewa?
Ndikuja
Eh.
Ulikuwepo toka mwanzo.
Unipako tangu na tambi.
Nene nkwida nelo.
Na sasa ukikanyaga na kuaje?
Anduka liwapi kwa dashi.
Kudyanga.
Anajisikia nafuu.
Uje na kesho upate dozi nyingine.
Unika vililundu upate mtela unjo wa maombi.
Na kesho kutwa tena.
Na ntondo kabili.
Kila kitu kinaisha kwa jina la Yesu.
Kila shimishinkwila palina limwe Yesu.
Mungu akubariki sana.
Tuombe kupili neema.
Haleluya. Unaitwa nani?
Mama dada kunya.
Mimi naitwa Christina.
Ulikuwa na shida vidonda vya tumbo
Nilikuwa shida na vidonda vya tumbo.
kwa muda gani?
Ai, miaka mingi tu.
Miaka mingi ukumbuki?
Sikumbuki sababu miaka mingi sikumbuki.
Ni zamani.
Yeah.
Lakini sasa umejuaje kama umepona?
Nimepona kwa sababu niliokuja hapa kuja kuniombea, nimeona tumbo kimya, nikanywa soda hizi, nikakaa pale, nikasimama pale. Sasa nimepona.
Umeona kimya, tumbo liumi, umekunywa soda.
Yeah, nimeona kimya. Aliumi. Nimekunywa soda.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mshangilie Yesu. Makofi kwa Yesu, haleluya. Nini?
Mashikapataka basi.
Munda mupya moto
Tumboni alikuwa anajisikia moto unawaka hivi na kuharisha.
na kuhalisa kwako.
Kwa muda gani?
Kwa miaka mingapi?
Miaka yoine.
Miaka mingi sana.
Hukumbuki.
Ani ukumbuke ngumani.
Hata kama nikikumbuka sijui sitaelewa.
Leo umeombewa, unajisikiaje?
Ne vamwili ya vamumi ya. Wanjanga po bantu ngudi jibu mu. So tadi mumbidi na u mudi.
Yaani anasema baada ya maombezi amejisikia tumboni baridi, hata hapa amekunywa soda
Ulikuwa na shida vidonda vya tumbo kwa muda gani?
Ndiyo. Mwaka yani 2013.
2013, sasa hivi 2023, miaka 10.
miaka 10.
Leo imekuwaje?
Leo hapa yani nilipopata maombi najisikia baridi sana tumboni. Nimetumia soda hapa naona tu yani kimya kabisa, barida kabisa.
Umepona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Unaye furaha.
Nafurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Oh, mshangilie Yesu.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu. Mama unaitwa nani?
Teresa Alberto
Teresa, ulikuwa na shida gani?
kupataka munda
maumivu ya tumbo
Munda. Ulikuwa na vidonda kwa muda gani?
nilikuwa na vidonda mwashebe
tangu mwaka jana.
vena miaka 2
Anasema na huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Leo umekuja kwenye maombi hapa, nini kimetokea?
Sema shibilie.
popo kukamwe wako muti pongo jugwila shinu shumidi kunyuma kuno.
Bado uliponiwekea mkono tu kitu kimetokea mgongoni huko.
Anasema tulipomwekea mikono tukaponda ile nyoka, imetokea kwa nyuma, imekimbia. Sasa unajisikiaje?
Apiga makofi kwa Bwana.
Najisikia vizuri tu,
Tumbo umekunywa soda, unajisikiaje?
ndio nimekunywa soda, najisikia vizuri tu.
Shangilia Yesu.
Tasia.
Anastasia, ulikuwa na shida gani?
Ndio. Nilikuwa na shida ya tumbo kwa miaka 3, nilikuwa najisikia homa hiyo.
Kwa muda gani? Miaka 3.
Ndio.
Na uliambiwa una shida gani hospitali?
Niliambiwa kama nina vidonda na moyo huwa uko vizuri, sijui una vidonda vidonda, na soda hizi nikinywa, hizi soda ya gesi hizi nikinywa, yaani nilikuwa najisikia maumivu, tumbo lilikuwa linawasha moto na ilikuwa kama kuna vidonda nilikuwa na choma choma wakati nikitumia soda hizo. Kwa miaka hii mimi soda nilikuwa sinywi. Sasa leo nilipokunywa hiyo soda sijasikia maumivu yoyote, na hata ya kutaka kunijaja tumbo au ya kutaka kusikia maumivu ya tumbo yale hayapo.
Umepona kabisa, hakuna kuwashawasha.
Nimepona kabisa, hakuna kuwashasha hata kidogo.
Nani amekuponya?
Ni Yesu tu.
Ya. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, Yesu.
Haya mambo ya ajabu. Dada unaitwa nani?
Anastasia
Anastasia. Anastasia, ulikuwa na shida gani?
kupateka munda
Alikuwa anasikia maumivu ya tumbo.
Uliambiwa ni tumbo limefanyaje?
Wakati mwana mtoto mwashi.
vilonda
Vidonda.
Kwa muda gani sasa?
Kwa muda sana.
yako
Miaka mingi.
Miaka mingi. Leo umekuja hapo umeombewa, umekuja na soda.
Neno tukombe soda.
Umejisikiaje?
Ukuliba dashi.
aini munda amu ningula wanakenga kugaluka soso injidi.
Anajisikia tumboni mna kitu, ila kitu anajisikia sehemu mgongoni hapa.
Umesikia kitu kimekimbilia mgongoni? Yaani hiyo nyoka imekimbia tumboni, imekimbilia mgongoni. Si tumemponda kichwa huyu?
Sasa anaenda kukaa mgongoni, yani hatakiwi akae ndani yako tena.
Amina.
Atakiwa ahame. Maana kama akimbilia mgongoni atarudi huyo tena tumboni. Si ndio?
Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii nyoka tumeponda kichwa haina mamlaka ya kukaa hata mgongoni wala mahali pengine popote pale. Hakuna sehemu ya kukimbilia, sehemu yake ni kutoka. Maana mahali hapo kuna moto, maana nyoka haiwezi kukaa, maana nyoka tunaiponda kichwa, na kwa jina la Yesu Kristo hiyo nyoka inaponda kichwa, haiwezi kukaa mgongoni, haiwezi kukaa popote pale, kwa jina la Yesu. Hama, wacha huyo mama, potea kabisa, wala usirudi tena, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Ameenda.